Ombeni pamoja. Huruma tunayohitaji inatoka kwake Mungu, maana neno la Mungu ni lazima litimizwe. God is going to bless you. You just continue to be faithful in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ni Mchungaji Andrew Kaluma kutoka kanisa la Karama Full Gospel. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye Bwana Mungu ametujalia tuwe naye ili tuweze kuleta neno lake Mungu kupitia online. Nashukuru watazamaji wote wale ambaye wanaendelea kututazama. Nimepokea taarifa nyingi kutoka kwa watu wale ambaye wamebarikiwa sana na haya mahubiri yetu ambayo tumekuwa naye kila Jumapili katika online. Siku ya leo nataka kufundisha kuhusu shukran mbele zake Mungu. Shukran kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kusoma neno la Mungu lilio katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25, baadaye tutaenda sura ya pili. Neno la Mungu linasema, nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, Ee Bwana wangu, kama isivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu na wewe hapa nikimuomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa ndua yangu niliyoomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakuwa hai, amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana Mungu huko. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno hili na hata pia watazamaji wote na wale wote wanaonisikiza. Ewe Mungu, ninapoleta ujumbe huu kuhusu shukrani mbele zake Mungu Baba, ninaomba ukapatie kila mmoja ufunuo anayesimama na shukrani mbele zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Nina ujumbe huu. Hii ni hadithi ambayo tunaiona katika kitabu hiki cha Samueli kuhusu huyu mama ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Ana. Ni mama wa pekee ambaye tumemuona mbele zake Mungu akiomba kanisani. Na Biblia inatuambia ya kwamba ukisoma ukirudi kule nyuma, unajua hadithi yake. Mungu alikuwa hakukuwa amempatia mtoto wakati ule, na yeye alikuwa anadhihakiwa sana na mke mwenza. Biblia inasema ya kwamba alipoona ile dhiaka imekuwa nyingi na yeye hajakuwa na mtoto. Unajua kawaida ya kila mzazi au kila mtu yoyote anapenda kubarikiwa na mtoto. Hakuna yule ambaye duniani ambaye hataki kuwa na mtoto na ambaye anaitanishwa na yeye. Kwa hivyo huyu mama hakukuwa na mtoto. Mume wake, Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa anampenda sana, alikuwa anamheshimu, hata alikuwa anamgawia mgao mkubwa kuliko yule mama ambaye alikuwa na mtoto. Lakini kwa sababu ya zile dhiaka na mambo yale mengine, akaona ya kwamba hatavumilia na akajua ya kwamba hata sio mume wake atakuwa akimweleza. Nataka nikuambie jambo moja, ewe mpendwa na mtu wa Mungu. Wakati mambo yamekuwa makubwa, wakati mambo yamekuwa magumu, ni vizuri kujizoesha kwenda mbele zake Mungu. Huyu mama alienda mbele za Mungu, akaenda kanisani, akaenda hekaluni, pale ilikuwa inahudumiwa na huyu mzee alikuwa anaitwa Eli, na ndivyo akaomba mbele zake Mungu. Alipoomba mbele zake Mungu, Mungu akasikia maombi yake, na baadaye akambariki na yule mtoto kwa jina Samueli. Biblia inatuambia ya kwamba baada ya kumwasisha yule mtoto kunyonya, hii ni kuonyesha ya kwamba kama vile tunavyojua ya kwamba mtoto akianzishwa kunyonya, sasa hapo anaweza hata kukula chakula, anaweza ni mtu ambaye ameshika barabara ya kuwa mtu mzima. Sasa hapo Biblia inatuambia ya kwamba hakurudi Mikono mitupu. Na ndivyo akabeba ng'ombe, wakaenda wakamchinja, akabeba sadaka zake, akaenda mbele zake Mungu pale ambaye alibarikiwa na aliomba abarikiwe na mtoto. Akaenda pale akatoa yule ng'ombe, akatoa ile sadaka pamoja na yule mtoto, na akamkumbusha huyu mtumishi wa Mungu kwa jina Eli, akamwambia ya kwamba mimi ni yule mama ambaye alikuwa hapa, aliomba, niliomba Mungu anipatie mtoto na akanipatia. Sasa ninamrejeshea, ninamrudishia huyu mtoto, ninamrudisha kwa Mungu, ninamrudisha na sadaka, ninakuja kutoa shukrani. Ni mara ngapi ewe mpendwa ambaye tumesimama na kilio mbele za Mungu? Watu wamesimama na kilio mbele za Mungu. Hata wewe pengine umesimama na kilio mbele za Mungu, lakini unasahau baada ya kubarikiwa, unasahau hata kuenda mbele zake Mungu. Huyu mama tunamuona alikuwa na mambo kadha wa kadha. Ukiendelea hapo katika hiyo sura ya kwanza, huyu mama alibeba sadaka akaenda naye pale hekaluni na akaitoa ikiwa ni shukrani mbele zake Mungu. Ukienda sura ya pili, Biblia inasema ya kwamba aliimba wimbo ama aliomba mbele zake Mungu kuanzia mstari wa kwanza, na akazungumza maneno yaliyokuwa mazito sana, maneno ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo ninapozungumza kuhusu mambo ya kutoa shukrani mbele za Mungu, ningependa uelewe hivi, kuna shukrani inayompendeza Mungu. Jambo la kwanza, kuna shukrani ya kutoa ile ambaye ni kitu kinachoonekana, kama vile huyu mama alibeba sadaka yake akaitoa mbele zake Mungu. Ni vizuri sana wakati Mungu amekujibu maombi yako kubeba sadaka yako na kuitoa mbele zake Mungu, maana hii inamfurahisha Mungu. Shukrani ya pili pia ni vizuri sana hata wakati ule tunatoa ushuhuda na wakati ule tunaomba na hata kuambia Mungu, ni vizuri kumuonyesha ya kwamba maana tuna Mungu anayetusikiza. Unamuonyesha, unaomba, unamuonyesha ya kwamba nilikuwa namna hii na Mungu ukanikumbuka na Mungu ukanijibu maombi yangu. Kwa hivyo huyu mama akaenda mbele zake Mungu, akatoa sadaka hiyo ya kuteketeza, akabeba yule mtoto pamoja na ng'ombe. Na baada ya hayo Biblia inasema ya kwamba akaenda ile ile pale pale hekaluni. Mstari wa kwanza katika sura ya pili inasema ya kwamba naye Ana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hapa tunamuona ya kwamba anashukuru Mungu kwa kinywa chake. Kwa hivyo baada ya kutolea Mungu shukrani, hata pia kuwa na wakati wa kumshukuru Mungu katika kinywa chako. Nena maneno mazito yale ambayo yanayokufurahisha, kama vile ulikuwa unanena wakati ule ulikuwa unaomba mbele zake Mungu. Hata wakati maombi yamejibiwa, pia kuwa na wakati wa kuenda mbele zake Mungu. Nena maneno yanayofanana na yale yaliyo na uzito, kama vile Ana alivyoendelea kusema. Biblia inatuambia ya kwamba alienda hapo na akaomba mbele zake Mungu. Jambo la tatu, wakati unapotoa shukrani ni vizuri sana hata pia kumshukuru Mungu hata na wimbo. Ukiangalia kule nyuma katika kitabu cha Kutoka, tunamuona wakati ule wana wa Israeli walivuka ng'ambo ile ya bahari ya Shamu. Biblia inatuambia kwamba Mariamu na wale wanawake wengine walienda wakamwimbia Mungu, wakamtukuza Bwana Mungu. Kwa hivyo hata baada ya kubarikiwa, kuwa na wakati wa kumtukuza Mungu, hata kumwimbia wimbo, maana hiyo inatoa kilichoko ndani ya moyo wako. Hata Mungu akiwa juu mbinguni anafurahishwa na hiyo jambo na anaona kweli nimebariki huyu mtu wangu. Kwa hivyo kwa hayo maneno machache nataka kukuambia ewe mtu wa Mungu, ninapomaliza ujumbe huu, tujifundishe kutoa shukrani mbele za Mungu. Toa shukrani, matoleo yako yanampendeza Mungu, inakuwa dhabihu mbele zake Mungu. Simama ndani ya nyumba ya Mungu kama vile ulivyoomba, pia mwambie kwa maneno. Jambo la tatu, imbia Mungu, mtukuze katika jina la Yesu Kristo, naye Mungu atakubariki na atasimama na wewe. Nasema Mungu awabariki sana kwa sababu ya huo ujumbe mfupi ambaye tunaoleta katika online. Mungu awe pamoja nanyi.
Daima milele. Hebu na tuombe. Asante Mungu, ninakubariki na ninaombea kila mtazamaji, ewe Mungu, yeyote Bwana aliye na mambo mazito, ewe Mungu kampumuzishe na utusaidie Mungu katika taifa letu. Asante Mungu, turejeshe tena hata ndani ya nyumba yako na tutakushukuru. Bariki dunia nzima ewe Mungu, endelea kuwa pamoja na sisi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba. Amen. Shalom, Mungu awabariki. Amen.